Dangu AALIYAH pia yupo, jana alikuwepo hapa, nafikiri aliyoshuhudia watoto wa nyumbani namna ambavyo wameonyesha vipaji vyao na amewaona pia baadhi. Mambo, kumekucha,
Poa. Ah, kumekucha.
umeamka tena kwenye siku ya pili ya msako wa Parimatch Bingwa.
Day 2. Yep, we here.
Jana ilikuwaje kwa upande wako na leo unategemea kukutana na vitu vya namna gani?
Unajua hakuna kitu kigumu kama kuwa judge, you know?
Majaji.
Because kwanza we're in Arusha. Hii ni home ya talent. There's a lot of talent. Lakini of course tunataka wale watu sahihi ambao watafaa katika mjengo. So yesterday was a bit tough, but it was good.
Ugumu ulikuwa wapi hasa? Nini ambacho ulikuwa unaona hapa leo stoki hapa?
No, yani ni kwamba kila mtu ambaye alikuja hapa alikuwa na kitu. You know? Yes, now kuweza kuanalyze na kuona ni nani ni sahihi, that was a bit tough kwa sababu mimi ni kijana na wanaokuja hapa pia ni vijana, and I wish the best kwa kila mtu. So thinking that no yako moja inaweza ikawa imemkatisha mtu mwingine labda safari yake or whatever, that's tough. But of course katika kujudge hatuweki emotions. Yes, but yeah, it was good. All in all, ilikuwa poa sana.
Nimefurahishwa na mwamko wa watoto wa kike. Naongea na jaji wa kike hapa, lakini wewe ulivyoona mwamko wao uko vipi kwa upande wako na una nini cha kuwaambia?
Yes, nimefurahi kuona watoto wa kike pia wamejitokeza. And kikubwa pia ni kuona utofauti kwa wao. You know, this is Arusha, man. And kama umeona jana ambao walikuja hapo walikuwa na utofauti. So wale watoto wa kike tuliwazoea, so it was a bit, ilikuwa inafurahisha, to be honest. Yes, and this is to say that, well, watoto wa kike wajitokeze kwa wingi. I'm here kuwakilisha.
AALIYAH yuko hapa tayari kukusubiri wewe kwa ajili ya kuweza kufika hapa, kuweza kuonyesha kile ambacho ulichonacho, na unaweza ukaibuka moja kati ya watu ambao utaondoka nao hapa kwenda Dar es Salaam kwenye lile jumba la washindi.
Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.